Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya TPDC kuwashukuru Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa maandalizi mazuri katika kufanikisha kongamano hili na kutupa nafasi hii kushiriki. Tunafarijika na kujivunia kuwa wadhamini wakuu wa mkutano huu wa uwezeshaji wenye kauli mbinu uwezeshaji kwa uchumi jumuishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kauli mbinu hii inakwenda sambamba na malengo ya TPDC pamoja na majukumu ambayo TPDC tunayatekeleza. Aidha, ni furaha kuona dhana ya ushiriki wa wazawa inatekelezwa na Baraza la Uwezeshaji kwa kushirikiana na sisi TPDC tunalisimamia hilo. Ndio maana hata tulipoombwa kuwa wadhamini wakuu hatukusita kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, TPDC ni shirika la mafuta la taifa kama ambavyo lilitambuliwa katika sheria ya petroli ya mwaka 2015. Majukumu ya TPDC ni pamoja na utafutaji, uendelezaji, uzalishaji na usambazaji wa mafuta na gesi asilia nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, TPDC ina kampuni tanzu mbili ambazo ni Tan Oil Investment inayoshughulika na usambazaji wa mafuta pamoja na Gasco inayosimamia uendeshaji na usimamizi wa mitambo ya kuchakata gesi asilia. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi mingi tunayosimamia inatafsirika katika dhana ya uwezeshaji kwa uchumi jumuishi, ikiwemo miradi minne ya kielelezo inayotekelezwa na TPDC chini ya Wizara ya Nishati. Miradi hii ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuna mradi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga au EACOP. Kuna mradi wa kusindika gesi asilia kuwa kimiminika kule Lindi au kwa jina la LNG. Kuna mradi wa kuchimba gesi asilia kule Mnazi Bay kaskazini maeneo ya Mtwara, na vile vile kuna mradi wa utafutaji mafuta katika bonde la Eyasi Wembere. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi unahusisha mikoa ya Shinyanga, Tabora, Singida, Manyara na Simiyu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo mengine, sheria ya petroli ya mwaka 2015 imeipa TPDC haki ya kipekee, yani exclusive rights, kuhamasisha ushiriki wa Tanzania katika mnyororo mzima wa thamani wa gesi asilia nchini. Kwa kutambua hilo, tukiwa kama wadau wakubwa wa uwezeshaji katika sekta ya mafuta na gesi, udhamini wetu katika kongamano la leo unaakisi jukumu kubwa tulilonalo kama shirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwezeshaji wetu katika shirika unaonekana zaidi katika maeneo makubwa mawili ambayo ni katika upande wa manunuzi ya bidhaa na huduma, yani local content, pamoja na kuwajengea uwezo wa Tanzania, yani capacity building. Maeneo haya mawili yanatekelezwa katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya mafuta na gesi, yani mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkondo wa juu ambao unahusisha shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi, uwezo wa wazawa kushiriki unaendelea kuongezeka ikilinganishwa na miaka michache iliyopita. Mathalani, leo TPDC inashiriki moja kwa moja katika kutekeleza miradi mbalimbali ya mkondo wa juu kwa kuwatumia Watanzania kwa asilimia 100. Miradi ya utafutaji na mafuta na gesi asilia, kwa mfano kule Eyasi Wembere pamoja na Mnazi Bay Kaskazini, yote hiyo inafanywa na Watanzania kwa asilimia 100. Vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kazi ambazo zilikuwa miaka michache iliyopita zilikuwa zikifanyika na wageni. Kwa mfano, tathmini ya athari za mazingira. Miaka iliyopita zilikuwa zikifanywa na kampuni za nje, lakini sasa hivi kazi zote zinafanywa na kampuni za Tanzania kwa asilimia 100, na hii ni kwenye nchi kavu pamoja na baharini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkondo wa kati na wa chini vile vile kumekuwepo na mageuzi makubwa kwenye ushiriki wa wazawa. Mathalani, hapo awali shughuli za uchakataji wa gesi asilia zilifanywa zaidi na kampuni za kigeni na sasa hivi zinafanywa na wazawa.
Mwishoni mwa mwaka 2015 tulizindua mitambo yetu ya kuchakata gesi kule Madimba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafikiri utakumbuka na wewe mwenyewe ulifika kutembelea mara tu baada ya kuwa tumezindua. Katika kipindi kile ile mitambo yote ilikuwa inaendeshwa na Wachina na walikuwa wanashughulika na kuendesha ile mitambo pamoja na kuisimamia. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii ile mitambo inasimamiwa na kuendeshwa na Watanzania kwa 100%. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeokoa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 45 kwa kuwa replace wa China kwa kuwatumia Watanzania. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana katika fursa za kuhakikisha kwamba wazawa wanashiriki katika hii miradi ya gesi asilia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miradi ya ujenzi wa miundombinu ya kusambaza gesi asilia tumeona kampuni za kizawa zikijenga uwezo kwa kushiriki na kushinda zabuni mbalimbali, kitu ambacho miaka 10 iliyopita hakikuwepo. Aidha, pamoja na ushiriki wa kampuni za kizawa, vile vile miradi ya ujenzi wa miundombinu ya kusambaza gesi asilia kwa sasa inatekelezwa zaidi na kampuni yetu tanzu ya Gasco ambayo pia ni kampuni ya wazawa. Kwa upande wa manunuzi ya bidhaa na huduma, sheria ya petroli ya mwaka 2015 imeelekeza kutoa upendeleo kwa bidhaa zinazozalishwa au kupatikana hapa nchini kwa huduma zinazotolewa na wazawa au kampuni za wazawa. Vile vile sheria ya manunuzi ya mwaka 2011 inasisitiza juu ya kutoa fursa za upendeleo kwa bidhaa na huduma zinazopatikana ndani ya nchi na kutolewa na wazawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni eneo jingine ambalo tunaweza kusema uwezeshaji umefanyika kwa vitendo. Katika kutathmini zabuni mbalimbali ndani ya TPDC na washirika wetu, yani IOCs, suala la ushirikishaji wa wazawa linazingatiwa, na ambapo kampuni yenye kutoa fursa zaidi kwa wazawa hujiongezea uwezekano, yani margin of preference, ya kushinda zabuni tofauti na zile ambazo hazijaonyesha kuwashirikisha wazawa. Katika mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki, serikali ilihakikisha kuwa katika mkataba wa nchi hodhi, yani HGA, suala la ushiriki wa wazawa linajitokeza wazi kwa kuainisha huduma na bidhaa ambazo zimetengwa mahususi kwa ajili ya Watanzania ambazo ni pamoja na vifaa vya ujenzi na maofisini, usafirishaji, huduma za vyakula na malazi, bidhaa za mafuta, vifaa vya kupikia na kupakua mizigo, ujenzi, ulinzi, huduma za mawasiliano, usafi wa mazingira na huduma za upimaji wa ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na huduma hizo kutengwa mahususi kwa ajili ya Watanzania, TPDC kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati, EWURA pamoja na baraza na wadau wengine, tunahakikisha wananchi wa maeneo yote ya bomba la EACOP linalopita, tunahakikisha wananchi wa maeneo yote ambapo bomba la EACOP linapita wanajiandaa vizuri kunufaika na mradi huu kwa kubainisha rasilimali watu au bidhaa na huduma ambazo zinaweza kupatikana eneo husika na kuzioanisha na kazi za mradi ambazo zinafanyika eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari bidhaa kama vile mabomba yanayotumika kusambaza gesi asilia yanazalishwa hapa nchini na kampuni za kizawa, na pia tumeendelea kuwahimiza watu binafsi na kampuni kujenga viwanda hapa nchini, na TPDC tumeainisha mahitaji na kuelekeza vifaa ambavyo vinatakiwa ili waweze kuvitengeneza hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumaliza niseme katika dhana hii ya uwezeshaji, sisi TPDC tuna kauli mbinu inayosema tunawezesha. Maana yake ni kuwa tunawezesha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia kwa 60%. Umeme wote wa Tanzania 60% unazalishwa kwa kutumia gesi asilia. Vile vile tunawezesha viwanda zaidi kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa kutumia gesi asilia. Tunawezesha magari kutumia gesi asilia na tunawezesha wananchi kutumia gesi asilia majumbani. Tunawezesha kampuni za kizawa kushiriki katika mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya mafuta na gesi asilia, na vile vile tunawezesha vijana kwa kuwajengea uwezo kuchangamkia fursa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena nitoe shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Uwezeshaji na Wananchi Kiuchumi kwa maandalizi mazuri ya kutushirikisha TPDC katika suala hili muhimu, na nishukuru Nikushukuru wewe mwenyewe kipekee, mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuwa nasi hapa siku ya leo kuonyesha uzito wa suala la uwezeshaji wananchi. Asanteni sana.